Amazing. Tell your friend amazing. Hebu muulize anafeel namna gani? Na tabasamu kidogo. Amen. So tunashukuru Mungu kwa hiyo neema na we believe that God is helping us. Amen. God is helping us to move to another level. Let me tell you one secret. Hatuwezi tuingie hapa Nabongo Januari, Februari, March, April, May, June, alafu tu yani tubaki vile. At least ukikuja hapa you purpose to receive something. Praise God. There is something that David kila wakati huwa ananitia moyo sana in the book of Psalms chapter 92 verse 10. The Bible says that yeye aliyetuumba ni Mungu ambaye ataachilia mafuta mabichi. Praise God. Yeye ndiye anaachilia fresh anointing, fresh favor in our life. So the moment Mungu anaachilia that grace of ministering, of standing before people and disseminate the word of God, it is not easy. It requires the anointing of God. So all of us here, we carry the anointing of God. We carry the favor. That is why when we stand here, we speak the word of God. We don't come here to entertain people or we know much English. No. Praise God. It is because God ametumold. Mpaka tunajiona kana kwamba na hapa inabidi tunyenyekee kidogo. Praise God. Can you read in the book of John chapter 3 verse 30? Nasema nini? John chapter 3 verse 30. John chapter 3 verse 30.
The Bible says, "He must increase, but I must decrease."
Praise God. Eh? Read.
The Bible says, John chapter 3, verse 30, "He must increase, but I must decrease."
Now, this is your word. It is personal. It is personal. He must. He. Olusungu. He must. Praise God. He must increase. Then I. Sasa mimi nipungue. Praise God. So kupungua kwetu itaashiria jinsi Mungu anavyotutumia. Praise God. Tujue tusijue, we need to humble before God. Praise God. You decrease hiyo English yako mingi kidogo, unaipunguza kidogo. Hiyo cheo unaipunguza kidogo. Ama namna gani? Hiyo mshene unaipunguza kidogo. Alafu gani? Hiyo nguvu ya kupiga watu mangumi unaipunguza kidogo. So that nani increase? God. Na wakati God ana increase katika maisha yetu, hatubaki vile. Praise God. Hatubaki vile. That is why we continue every day to speak the word of God. I always say that everywhere I go, I speak the word, I meditate the word, and the same word will change my life. Praise God. You know this word inaweza kukupeleka mbali. Bwana Yesu asifiwe. This word. Usiangalie uchache wa watu, usiangalie sema sasa hao watu ni wachache sana. Hapana. God is preparing you. And the moment God is preparing you, already uko mbele, there is something great than here. Praise God. So it is just a matter of being humble, forgetting about other things and focus on God. Praise God. A good reader in the book of Psalms, chapter 97, verse 5. There is something there. Psalms chapter 97, verse 5. Inasema nini?
Biblia inasema milima iliyeyuka kama mto mbele za Bwana, mbele za Bwana wa dunia yote.
Praise God. That situation that you are facing right now, it is melting in the mighty name of Jesus Christ. Praise God. Hakuna kustruggle.
When you have God, no struggling. Praise Jesus. Hiyo school fees yenye unaongojea hiyo, already God ana provide. Already God anakuwazia mazuri. That is why anasema ya kwamba wakati mimi niko ndani mwako ninafanya mambo makubwa. Na anakuja anamwambia Danieli ya kwamba in the book of Daniel chapter 11 verse 30, 32 part B, that those people who know they are strong. Yaani uko na sikwembe, you are strong enough. Praise God. And beside that one, you are able to do exploit. Bwana Yesu asifiwe. So ukiwa mahali hapa, Mungu amekupa neema ya kufanya vitu vikubwa vikubwa. Usijidharau useme sasa ati mimi nitasema nini mbele ya watu. No, you are able. You can do it better. Praise God. Yes, siku moja ukienda mahali, try to learn something. Yaani wewe unajiuliza hii courage huwa inatoka wapi? Simama tu mbele ya watu, halafu anze kuongea kile tu hivi macho yote tu. Hey! Praise God. But it is because of God. The confidence that you are having right now is the confidence that Jesus pia na alikuwa nayo. Imagine at the age of 12 years, mtu ameanza kuspeak mbele ya watu. What about you? You are more than 12 years. Praise God. So the same thing applies to our life. Remember this one. Samson, Mungu tayari alikuwa amemuandaa. Praise God. Biblia inasema ya kwamba na hakuna hata wembe yoyote ingepita kwa nini? Yaani already God alikuwa anajua tu huyu mtu ni lazima anapozaliwa yeye ndiye ataenda kuokoa wale kina nani? Praise God. Unajua unaweza kuwa hapa na wewe ndio huenda unasoma kwa hii maombi because of your family. Kuna mahali unaokoa. Praise God. Huenda ndugu wako hawajui Mungu, wewe ndio umesimama hapa uwaokoe. Praise God. Huenda ni wewe peke yako ndio umeingia umekuwa mwalimu. Mwalimu, sisi tunasema mwalimu tu bana. Mwalimu tu peke yake. Kwa familia yenu hivi hata hakuna mtu anaitwa mwalimu, daktari, pasi hakuna. Wote tu ni chang'aa. Praise God. Wote ni zile tu vitu zingine. But you, heri wewe ambaye unapata nafasi nzuri ya kupokea neno la Mungu. Na hili neno aliji tu kwa sababu limekuja, huwa linakuja na sababu. That is why by the end of the strand or by the end of the lesson, you do what? You acquire what? Number one. Number two. Number three. Praise God. So hii passion, ukiona mtu anasimama mahali hapa, by the grace. By the grace. Praise God. Let's stand on our feet. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare that we love you. We declare our everlasting love for you. Father, we declare. Father, we declare. Declare this one. That we love you. We declare our everlasting love for you. Baba, tunatangaza. Baba, twatangaza wema wako.
Inua sauti yako mwambie Bwana, tunatangaza wema wako Bwana jioni ya leo. Asante kwa neno lako, mshukuru Bwana kwa neema hii amekupa. Mshukuru Bwana kwa nafasi nyingine, kwa nguvu ambayo amekupa jioni ya leo. Mwambie Bwana, ninatangaza wema wako, natangaza uzuri wako. Nimekuona ukinibariki, nimekuona Bwana ukinena na maisha yangu, nimekuona ukisema nami Bwana, hili neno ninatangaza maisha yangu haibaki jinsi nilivyo. Baba, unabadilisha mawazo yangu Bwana, unainua jamii yangu, unanitumia kama chombo Bwana. Popote niendapo, nipe neema ya kusimama, nipe kibali ya kukubalika mbele zako. Chochote ambacho Bwana ninakusudia kulinena, wacha lilete manufaa, ilete faida. We thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you. Hallelujah. Listen. Hakuna kitu kizuri kama kumtumikia Mungu. Praise God. Daudi anasema kwamba na usisahau faida ya kumtumikia Mungu. Praise God. Na hapo Biblia inasema kwamba kuna vitu mingi sana tunapomtumikia Mungu katika maisha yetu, Mungu anaachilia. Jambo la kwanza, God huwa anaachilia the grace ya kukubalika. Praise God. The moment you serve God faithfully, you see things happening in a different dimension. That is why we don't come here to show people we know how to pray, or we know how to sing, or we know how to preach. It is because of God. The favor we carry, the grace we carry, speak a lot. Praise God. When I tell you, lift up your voice, lift up your hands, I know the meaning or the consequences of lifting up your hands. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unahitaji uko mgonjwa ndio sasa ukwambie inua mikono. Praise God. The Bible says, those people who walk according to my law, they are the people who will see the promised land. Bwana Yesu asifiwe. The promised land is near, but watu ni wachache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anatafuta hawa watu ambao wanatembea katika sheria yake. Sio sheria ya kukula ugali na cabbage every day. Praise God. Ni sheria ya kukula the word of God. You meditate it every day. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu tangu nilipoingia hapa Nabongo, I see things is happening. Tulikuja hapa tukiomba ya kwamba Mungu atusaidie mahali hapa papanuke. And you can see right now God is doing marvelous things. Bwana Yesu asifiwe. Some of us, we can testify actually where God has brought us. That is why when we stand here, we don't come here to joke with people. Bwana Yesu asifiwe. We come here meaning that where God has brought us, we must do what's right. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Umekaa mahali alafu unajiuliza kwa nini mimi ninapitia haya yote? Na badala ya kulalamika, badala ya kunungunika, unaambia tu Mungu thank you. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi huku nje wanapitia shida? Wewe unakula vizuri, hata kama unakula hiyo cabbage, but have something to give thanks to God. Bwana Yesu asifiwe. I remember one of the 10 lepers. Bwana Yesu asifiwe. Yaani imagine only one person who came back and told Jesus, thank you. Only one person. Now imagine they were 10. Wako wapi Jesus? Bwana Yesu asifiwe. What do we learn from that story? We don't need to complain everything.
Oh, ilikuwa. Oh, tulikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Let's believe. Baba, ninakushukuru, ninakuheshimu. Asante kwa neema hii ambayo umeachilia jioni ya leo. Tumekuona Bwana kuanzia Jumatatu, tumekuona Bwana jana na hata leo tumekuona. Asante kwa sababu ya mtumishi wako. Endelea kumpanua Bwana, endelea kumsaidia, endelea kumuelekeza, endelea kumfundisha Jehova Nisi. Neema hii Bwana ikazidi kutumika mahali hapa. Wewe ni Mungu kimbilio letu, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Tunakushukuru kwa neema hii umetupa, neema ya kusimama Jehova Nisi na kutangaza fadhili zako, na kutangaza neema yako, na kutangaza upendo wako. Tunakushukuru Jehova Nisi kwa sababu ya shule yetu, umetusaidia kufika jioni ya leo. Umesababisha mambo makubwa Bwana kutendeka katika jamii zetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, katika masomo yetu. Baba, tumerudi tena kusema ni asante. Umetulisha, tumekunywa, umetupa mavazi tumevaa, umetuwezesha Bwana tukalipa karo kwa utukufu wa jina lako. Baba, tunasema ni asante. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Baba, tunatangaza ya kwamba hakuna yeyote atakayepoteza maisha, hakuna yeyote atakayehangaika. Natangaza uzima, natangaza afya njema, kuishi kwetu Jehova Nisi. Hilo ndilo ambalo umekusudia, vile neno lako linavyosema ya kwamba watoto watu Bwana hawatakufa, hawataangamia, bali wataishi na kutangaza ukuu wako. Sisi Bwana tunaishi Jehova Nisi kutimiza mapenzi yako, tunaishi Jehova Nisi kusimulia matendo makubwa, tunaishi Baba yangu kutumika kwa mataifa na miji zote ambazo Bwana umekusudia. Baba, ninafunika shule hii kwa damu yako, ya kwamba Bwana mitihani tunapita, ya kwamba Jehova Nisi unaondoa ujinga. Baba, unatupa hekima, unatupa maarifa, unatupa Bwana moyo wa kupenda masomo. Neno lako linasema ya kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa. Tunatangaza Jehova Nisi, kuanzia mahali hapa jamii zetu zinasimama, jamii zetu zinafanikiwa, watoto wetu wanasoma na kufikiria hatima zao. Wazazi wetu hawatazimia. Baba, ninakataa kila roho ya immorality, ninakataa kila roho zinazoinuka kinyume na maisha yetu, kinyume na vizazi vyetu, ninakataa na kuzibomoa. Jioni ya leo tunasimama, tunasimama Jehova Nisi, tukidai nguvu zako, tukidai nguvu zako mahali hapa Jehova Nisi, hatutashindwa, hatutazama, hatutazama, tunainuka tena. Bwana, tusaidie kukupenda, tusaidie kupenda neno lako, tusaidie kutafakari neno lako, tusaidie kukuheshimu wewe, tusaidie Bwana kunyenyekea, maana hapo ndipo wewe Bwana unatupenda na unasema ya kwamba atakayejiinua wewe unamshusha. Sisi Baba tunanyenyekea mbele zako, sisi tunapungua, sisi tunapungua, kiburi yetu inapungua, fitina yetu inapungua, wewe unaongezeka, wewe unaongezeka kwa biashara zetu, kwa maisha yetu, kwa masomo yetu, kwa familia zetu, kwa ndoa zetu, kwa huduma zetu, unaongezeka. Father, we love you. Tonight God, tunakuhitaji. Tufunike na damu yako. Achilia malaika wako Bwana, watuhifadhi, watusaidie kukumbuka yale yote Bwana umekusudia jioni ya leo. Tubariki tunapotoka mahali hapa, tuongoze popote tuendapo, tupe ufahamu wa neno lako. Asante Mungu, maana umetenda. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuabudu. Can somebody say amen? May the grace.